Dan Murphy from CNBC, and I'm thrilled to invite our panelists to the stage to have a conversation about the latest report. So, ladies and gentlemen, please join me in welcoming His Excellency Dr. Hussein Mwinyi, President of Zanzibar and Chairperson of the Revolutionary Council, also representing His Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. Mr. President, welcome to the stage. Please take your seat. His Excellency Arnoldo Andre Tinoco is Minister for Foreign Affairs and Worship of Costa Rica. So welcome to the stage. His Excellency Ahmad Al-Musalani, President of the Communications Regulatory Authority in Qatar. Sir, thank you.
Tayari kuna mkataba au makubaliano ya kuruhusu wafanyakazi kutoka Tanzania kuja kufanya kazi mbalimbali hapa Qatar. Na ni eneo ambalo nashukuru kusema kwamba limesimamiwa vizuri na ubalozi wetu hapa, na tutaongeza msukumo ili vijana wengi zaidi waweze kuja kufanya kazi hapa. Fursa zipo, na kwa maana hiyo kama serikali tunaona umuhimu wa kuendeleza ushirikiano huu ili kuhakikisha kwamba vijana wengi zaidi wanapata fursa ya kuja kufanya kazi katika maeneo mbalimbali hapa Qatar. Madhumuni ya mkutano huu ni kwa kukutanisha mataifa mbalimbali katika kujadili masuala mbalimbali yanayohusu uchumi, siasa na mambo ya kijamii. Nimepata fursa ya kushiriki katika majadiliano yanayohusu mabadiliko ya kidijitali, na nafurahi kusema kwamba tumepata mawazo ya kutosha, na sisi Tanzania kwa sababu ya mwamko wetu katika mabadiliko ya kidijitali tumeeleza experience yetu na tumepata mawazo ya wengine. Kikubwa katika eneo hili ni kwamba sasa hivi dunia inaelekea katika mifumo ya kidijitali na haipaswi kuachwa nyuma katika hilo. Tumeeleza kwamba ili uweze kufanikiwa katika swala zima la mabadiliko ya kidijitali lazima uwe na sera zinazokubalika, zinazoendana na wakati, lazima uwe na sheria ambazo ni nzuri, lakini vile vile lazima uwe na udhibiti, kwa sababu eneo hili ni kubwa, linahitaji udhibiti mahiri. Lakini tumezungumza vile vile kwamba lazima kuwe kuna mipango mkakati ya kutekeleza zile sera, na kikubwa kuliko yote ni kuwa na miundombinu ili uweze kufanikiwa. Tumepata fursa vile vile ya kuzungumza na mawaziri mbalimbali na mashirika ya kibiashara mbalimbali. Tumezungumza na waziri huyu wa mawasiliano ambayo amekuwa tayari kutusaidia. Wao wako mbali katika masuala haya ya kidijitali, lakini vile vile nimezungumza na shirika la uendeshaji wa bandari ya hapa ambayo wana nia ya kuja kushirikiana na sisi vile vile kule Tanzania bara na Zanzibar. Nimepata vile vile nafasi ya kuzungumza na watendaji katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, ushirikiano wa kiuchumi. Kwa hivyo tunadhani kwamba ziara hii itazaa matunda pale ambapo tutaendeleza haya mazungumzo ambayo ya awali ambayo tumeyaanza.